Uigizaji, ucheshi Tanzania. Huyu si mwingine ni mzee wetu Mzee Senga. Mzee, poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru, asante, poleni wote, tuseme ni msiba wetu wote. Ndio.
Unazungumzia vipi kuondokewa kwa msiba huu mzito wa sasa kwa nyinyi wakongwe wa tasnia ya ucheshi Tanzania?
Unajua huwa ni maneno magumu sana kusema. Hali kwa ujumla ni ya huzuni. Unajua japo tunazoea tunaondokewa na wenzetu wengi, majirani na nini, lakini kuna umuhimu wa pekee kwa sababu alikuwa ni msanii mwenzetu, ni msanii mkongwe, ni msanii mlezi kwa vizazi vipya, kwa sababu kishatangulia kujua kazi unakuwa msaada kwa wenzako. Bi Hindu alikuwa ni mcheshi kwanza, alikuwa anaiweza kazi, alijua kuishi na kila mtu. Unaona, unajua ndio uzuri wa kuwa mcheshi. Ni mara unaweza kuwa na adui wawili tu labda katika 100%, kwa sababu binadamu ni binadamu. Kwa hiyo hao wawili hawezi kujulikana. Kwa Bi Hindu toka tuko Kaole tuliishi vizuri na wasanii wote. Alikuwa sio mtu wa visa sijui nini nini, ni mcheshi tu. Ila usipomjua tu ndio utasema bibi labda naona kuna Kiswahili huko, yeye alikuwa na Kiswahili chake cha kumiminika. Kwa kweli ametuacha na simanzi, sio si. Tunapenda tungezidi kuwepo, tunaonana, tunabadilishana mawazo. Unajua sanaa ya uigizaji au comedy au uigizaji kwa ujumla haiko kama ya mpira kwamba utazeeka nayo, tunachoombea afya tu. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu, hatuna jinsi, inabidi tukubaliane na maamuzi ya Mungu. Si tunabaki tuna majonzi kwa ujumla kama tasnia ya sanaa kwa ujumla hatujisikii. Wengi wametutangulia wenzetu na nini, lakini wote hawatoki mioyoni. Hasa Bi Hindu tena katutonesa hapa kidonda kwa kweli.
Mmoja kati ya wasanii ambao mlishawahi kufanya kazi kipindi hicho kwenye Kaole Sanaa Group, labda tuzungumzie hapa ni movie gani, kazi gani ambayo ulishawahi kufanya na Bi Hindu ambayo ukikaa siku zote hutaweza kuisahau?
Hapana, Bi Hindu sikubahatika sana kucheza naye filamu kama filamu. Bi Hindu mimi moyoni kwangu ni tamthilia zetu zilizokuwa zinaruka za Kaole kupitia ITV. Ndio hasa zile ambazo yani kweli ilikuwa kipindi kile kuna watu tunaocheza kwa shamba, kuna watu wanaocheza Swahilini, mjini, wapi, kwa tulikuwa tumepeana majukumu mbalimbali. Kuna sehemu za Mansamboi nini, sisi wengine ilikuwa ni wazee wa chaka nini, kwa vilikuwa vinaleta ladha nzuri kwenye sanaa yetu. Sasa Bi Hindu alikuwa akikaa kwenye eneo lake akikumiminia Kiswahili kweli ni Kiswahili kweli, yani yule mama wa mjini, yule mama mjanja, unaona, yani alikuwa anakaa mahali pake. Yani walikuwepo wengi, Bi Hindu na wenzake wote, kila mtu alikuwa anakaa eneo lake fit. Yani ila alikuwa kitu kimoja ambacho mimi na Bi Hindu tulikuwa tuelewani ni kitu hiki tu, ila si vizuri kwa kuwa yeye Mungu kaamua kumchukua.
Alikuwa mkali sana.
Yani ni yeye kuwa Simba, mimi Yanga, ndio adui pale. Kwa sababu alikuwa ni Simba yule, yani wote ukimpasua hivi unaweza ukahisi kuna watoto wa Simba wako ndani. Na mimi mwenyewe ndio hivi, unafikiri una yani rangi ya njano iko ndani. Kwa utofauti wetu hapo, lakini bahati nzuri utofauti wetu sisi wa Tanzania ni wa burudani, sio wa vita.
Ulishawahi kucheza kwenye sini moja na Bi Hindu?
Nilikuwa nazikwepa kwa sababu Bi Hindu ninavyomfahamu, sio kuzikwepa kama kuzikwepa, zilikuwa zinakwepeshwa. Mimi niko kijijini, yeye anacheza mjini. Ni mara chache wanakijiji kule tukiwa na wenzangu wakina Pembe, wakina Mwogo, wakina sini kuunganishwa na za mjini ilikuwa ni mara chache. Ni mara chache sana kwa sababu wao walikuwa play sini za mjini, sisi za vijijini.
Kwa hiyo unakwepesha kwa sababu yeye anaongea sana na wewe huna ile kuongea sana.
Sasa ukinipanga sini na Bi Hindu na mimi maneno yangu ya kule, jamani nisiwe na neno hata moja, hata kuniuza naweza kuniuza kwa jinsi hisia alizokuwa nazo Bi Hindu, na mimi hisia zangu za nilivyokuwa najiweka huku mwanakijiji.
Ujanja una uwezo kawa mjanja tena. Kwa anaweza akakufanyia anachotaka. Ili watu wafike hisia kweli, inabidi mimi niwe mpole kama mwanakijiji kweli ambaye hajielewi. Kwa ndio maana bahati nzuri watunzi wenyewe nao walikuwa tulikuwa ni mara chache kukutana na sini za tauni kupitia alizokuwa anacheza Bi Hindu ilikuwa ni mara chache sana, sikumbuki hata moja. Lakini najua tulikuwa tamthilia moja zote tunakuwa tunahusika, wao na play huku si huku, tamthilia zote za Kaole kupitia ITV.
Kwa mfano Mzee Senga ndio akawa kwenye sini moja na bibi yetu Bi Hindu, Bi Hindu akiwa mke, Mzee Senga akiwa mume. Alafu ndio ile maneno mengi ndani ya nyumba. Hivyo wewe ungekuwa vipi vipi hapo? Ungekuwa mwanaume zoba zoba.
Ningekuwa mume bwege tu. Kwa hisia za ukweli siwezi kuwa mume mjanja kwa jinsi alivyo Bi Hindu. Au ungenipa tu sini mimi nicheze na Bi Mwenda au mke wangu, na hapo nitakuwa libwege tu. Unaona watu wanaongea na wanapaa, yani nafasi zao walikuwa wanakaa kweli kwamba ndio maana wengi walikuwa wanafika hisia, wanafikiri kweli huyu ni kweli ndivyo alivyo, huyu kweli ndivyo alivyo, au Senga na mwenzake Pembe ndivyo alivyo, hivyo hivyo ni wanakijiji kweli nini nini, kwa sababu tulikuwa tunapenda kucheza ile halisi, ile halisi sio ya kuigiza, ili kuenda katika kuwavuta watu hisia wajue ni kweli.
Wanaongea sana.
Na ndio maana Watanzania wakatukubali wote, kundi lile la Kaole wakatukubali wote, tukiwa chini ya wazee wetu akina Mzee Pwagu, akina Mzee Kipara na wengineo. Kwa hiyo ilikuwa ni kundi kama sio Barcelona ilikuwa Madrid kwa kweli, ile Kaole yenyewe ile, na ni kiwanda kilichotoa wasanii wengi sana chini ya kina Bi Hindu, maki ndio walikuwa viongozi wetu kwenye kundi letu. Pwagu, Bi Hindu, Mzee Kipara, unaona, chini ya director wetu Chris Muhenga.
Wazee tunaona sasa hivi kila mwaka kuna wazee ambao tunawapoteza. Nataka kufahamu labda kwa nyinyi wazee mnawafundisha nini vijana ambao labda kuandalia mazingira labda waje washike zile nafasi zenu ambazo mlikuwa mkizishika nyie sasa kwenye uigizaji nyie, kwa sababu umri tayari unaenda kama hivi.
Kwa mabadiliko yaliyopo ni kwa sababu sasa hivi hatuendi na tamthilia sana. Tamthilia zilivyo zimebadilika na nyinyi mnaelewa. Zamani tulikuwa na makundi mbalimbali, kunakuwa na Kaole sijui nani nani, makundi mbalimbali. Sasa mle ndio tulikuwa tunaonana, inakuwa rahisi kuwa hendo wenzetu wanaokuja, unajua kijana ni kijana. Alafu kumbuka kuna zamani na kisasa na kuna spidi ya maisha yalivyo na nyakati kubadilika, na kwamba hii dunia hii iliyopo ni ya kidigitali zaidi tofauti na nyuma. Lakini kwa wale tunaobahatika kuwa kwenye tamthilia hizi za kawaida au filamu nini, huwa tunaongea bwana, nakwenda hivi, usiende, usifanye hivi. Tuna wengi wanaendelea vizuri, wale ambao tunabahatika kukutana nao hata kwenye vibonzo bonzo hivi tunaelekezana. Ukiwa msanii mzuri usiwe bahili na roho mbaya wa kuwasaidia wenzako, kwa sababu nao wale wanatakiwa wasaidie na wengine, ili sisi ni wawakilishi wa Tanzania kama wasanii, na sisi huwezi ukasema basi nicho nacho nibaki nacho mimi, lazima sanaa iendelee na kwa wengine na kizazi na vizazi. Msanii mzuri ni yule mwenye roho nzuri ambaye yuko tayari kufundisha wenzake, kuelekeza au kuonya. Lakini msanii mbaya ni yule anayeshiba kwamba mimi ni mimi, jamii kimwelewa kidogo mabega yana overtake kichwa, ndio shida. Wengi wanaenda wanaporomoka kwa sababu hawasikii ushauri. Kwa wazee tuliowakuta bado na walioenda, sidhani kama kuna mzee ambaye atoe maelekezo. No, bahati nzuri huwa tunashirikishwa katika kazi mbalimbali. Hata madirector wengi wa kizazi kipya wanapenda kuuliza kama kuna jambo, tunatoa, tunapeana ushauri, huwa tunaelewana vizuri tu.
Katika vijana wa sasa hivi ambao wanafanya uigizaji, labda ni kijana gani ambaye unajivunia zaidi kama yule nimemsupport mpaka kafika pale, yani umemsaidia mpaka kafika pale, kwa hawa ambao wako
Vijana ambao najivunia sana sana sasa sio vijana tena. Sio vijana tena, ni watu wazima. Mimi kupitia mimi na mwenzangu Pembe, wengine tulikuwa na marehemu Majuto. Kama zao la kwanza alikuwa ni akina Mfano akina nani Ringo, wakina marehemu Sharo Millionaire alikuwa anaitwa Sharo Baro, ile zao letu kabisa kabisa kabisa. Kuna kama akina Ruru, wale wote tumehusika wote kuwabeba na watu wengi, kwa sababu ndio Kitale. Nashukuru kwa kunikumbusha. Okay. Wapo wengi wakina wengine hawajulikani kwa kina Morgan. Wapo wengi kwa kweli, siwezi kuwahesabu, ni wengi sana.
Na yupi ambaye ukimwangalia sasa hivi unaona yule kweli anafanya zile kazi ambazo tulikuwa tunazifanya sisi wazee wewe kipindi hicho?
Shida ya sanaa nilivyo mimi ni ngumu kuigiza nilivyo mimi, na ndio tunachofundisha. Unavyocheka wewe, cheka ulivyoumbwa wewe. Unavyokasirika wewe, cheka ulivyoumbwa wewe kukasirika. Usiige Senga anavyokasirika, anavyofanya nini. Sio sanaa ile. Unaweza ukaiga sauti ya mtu au kutembea kwa mtu, lakini mwili wako utumike kama ulivyo. Hasira zako zitumike, usiigize. Zee anakasirikaga hivi fulani, Senga anakasirika hivi, anacheka hivi, hiyo sio uigizaji. Fanya kwamba hapa naigiza, lakini wewe Mungu alivyokuumba, tumia mwili wako Mungu alivyokuumba hivyo. Swala message yako iende vizuri. Umenielewa? Unavyokasirika wewe, mimi siwezi kufuata. Ndio maana msanii tunasema mapengo hayazibikagi, kwa sababu yeye akiondoka ni yeye kaondoka, sanaa inabaki. Anaweza kaja aliye bora sana au aliye chini ubora au akaja aliye bora zaidi kulingana na wakati unavyo.
Nataka unitajie wasanii wawili tumalizie labda hapa. Wasanii wawili.
Siwezi hata kuwataja mimi, wasanii wengi kwa sababu wanafanya vizuri, labda ambao siwajui.
Okay, kwa kifupi, ambao kwa yule ambaye ukimtazama kwa sasa hivi unacheka sana, au yule mzee wa zamani ambaye alikuwa akikuchekesha sana hata wewe unaona hii kweli ni shughuli.
Swali gumu hilo. Yaani hapo kwa zama hizi nitakuwa nashindwa kwa sababu kila mtu ananifurahisha kulingana na vitu vyake. Huyu naye akifanya vitu vyake ananifurahisha, huyu naye akifanya vitu vyake ananifurahisha. Umenielewa? Tofauti na mpira, wewe ukinipa namba 9 ninavyocheza mimi itaonekana, akicheza mwingine itaonekana. Lakini sisi kwenye sanaa kila mtu ana present kile alichonacho, bwana utafanya hivi utafanya hivi, na anafurahisha kwa namna yake. Kwa hiyo siwezi kusema fulani ndo anafurahisha sana. Unaona?
Kama zile.
Hata kwa zama zile walikuwepo wazee wetu walikuwa wanafanya vizuri, kama ninavyosema, walikuwepo akina mzee Pwagu, akina mzee Kipara, kuna kaka yetu Majuto naye alikuwa anafanya vile, lakini hakuna mwingine anaweza kuigiza vitu vya Majuto, ndivyo alivyo yeye. Kwa naye alikuwa anafurahisha alivyo yeye. Huyu mzee Pwagu alikuwa anafurahisha alivyo yeye, mzee Kipara vile, kulingana na nafasi yake. Kama tunavyosema Bi Hindu naye alikuwa anafurahisha sana akicheza kwenye nafasi yake, unajua ni kweli kumbe anaigiza. Kwa huwezi kusema anayefanya vizuri kwenye tasnia yenu sasa hivi ni nani. Watakayefanya hivyo kusema fulani, hiyo ni kula sasa. Huwezi kujua jamii inatukubali vipi, ndio kiweka kwenye kula kwamba nani ndio labda, lakini sisi kama sisi, kila mtu ana present vile inavyotakiwa. Unaona, siwezi kusema huyu ndio anafurahisha sana, huyo anaigiza sana. Sawa, kama uliokuwepo wasanii wakina marehemu Kanumba walifanya vizuri sana, wakaja na wengine na wengine bado na wengine wamebaki wenzao, wakina Rei, wakina JB, wakina nani mwingine, wakina Gabo wanafanya vizuri. Sema ni soko tu limekaa vibaya. Ulinzi wa soko letu ndio linafanya kama sanaa imeshuka kidogo, au sijui inafanyaje, mara matamthilia yameingilia kati, sijui nini, ni kwa sababu hatuja bado, lakini tunashukuru serikali yetu inazidi kulifuatilia na kuliweka sawa. Tuna tamthilia zilivyo zimebadilika na nyinyi mnaelewa. Zamani tulikuwa na makundi mbalimbali, kuna kuwa na Kaole sijui nani nani, makundi mbalimbali. Sasa mle ndio tulikuwa tunaonana, inakuwa rahisi kuwa hendo wenzetu wanaokuja kuwa, unajua kijana ni kijana. Alafu kumbuka kuna zamani na kisasa na kuna spidi ya maisha yalivyo na nyakati kubadilika, na kwamba hii dunia hii iliyopo ni ya kidigitali zaidi tofauti na nyuma. Lakini kwa wale tunaobahatika kuwa kwenye tamthilia hizi za kawaida au filamu nini, huwa tunaongea bwana, unakwenda hivi, usiende, usifanye hivi. Tuna wengi wanaendelea vizuri, wale ambao tunabahatika kukutana nao hata kwenye vibonzo bonzo hivi tunaelekezana. Ukiwa msanii mzuri usiwe bahili na roho mbaya wa kuwasaidia wenzako, kwa sababu nao wale wanatakiwa wasaidie na wengine, ili sisi ni wawakilishi wa Tanzania kama wasanii, na sisi huwezi ukasema basi nicho nacho nibaki nacho mimi. Lazima sanaa iendelee na kwa wengine na kizazi na vizazi. Msanii mzuri Ni yule mwenye roho nzuri ambaye yuko tayari kufundisha wenzake, kuelekeza au kuonya. Lakini msanii mbaya ni yule anayeshiba kwamba mimi ni mimi, jamii kimwelewa kidogo, mabega yana overtake kichwa, ndio shida. Wengi wanaenda wanaporomoka kwa sababu hawasikii ushauri. Kwa wazee tuliowakuta bado na walioenda, sidhani kama kuna mzee ambaye atuimarika. No, bahati nzuri huwa tunashirikishwa katika kazi mbalimbali. Hata madirector wengi wa kizazi kipya wanapenda kuuliza kama kuna jambo, tunatoa, tunapeana ushauri, huwa tunaelewana vizuri tu.
Katika vijana wa sasa hivi ambao wanafanya uigizaji, labda ni kijana gani ambaye unajivunia zaidi kama yule nimemsupport mpaka kafika pale, yani umemsaidia mpaka kafika pale, kwa hawa ambao wako sasa?
Vijana ambao najivunia sana sana sasa sio vijana tena. Sio vijana tena, ni watu wazima. Mimi kupitia mimi na mwenzangu Pembe, wengine tulikuwa na marehemu Majuto. Kama zao la kwanza alikuwa ni akina, kwa mfano akina nani Ringo, wakina marehemu Sharo Milionea, alikuwa anaitwa Sharo Baro, ile zao letu kabisa kabisa kabisa. Kuna kama akina Ruru, wale wote tumehusika wote kuwabeba na watu wengi, kwa sababu ndio Kitale. Nashukuru kwa kunikumbusha. Okay. Wapo wengi wakina wengine wanajulikana kwa kina Morgan. Wapo wengi kwa kweli, siwezi kuwahesabu, ni wengi sana.
Na yupi ambaye ukimwangalia sasa hivi unaona yule kweli anafanya zile kazi ambazo kwa tunazifanya sisi wazee kipindi hicho?
Shida ya sanaa nilivyo mimi ni ngumu kuigiza nilivyo mimi, na ndio tunachofundisha. Unavyocheka wewe, cheka ulivyoumbwa wewe. Unavyokasirika wewe, cheka ulivyoumbwa wewe kukasirika. Usiige Senga anavyokasirika, anavyofanya nini. Sio sanaa ile. Unaweza ukaiga sauti ya mtu au kutembea kwa mtu, lakini mwili wako utumike kama ulivyo. Hasira zako zitumike, usiigize. Zee anakasirikaga hivi fulani, Senga anakasirika hivi, anacheka hivi, hiyo sio uigizaji. Fanya kwamba hapa naigiza, lakini wewe Mungu alivyokuumba, tumia mwili wako Mungu alivyokuumba hivi. Swala message yako iende vizuri. Umenielewa? Unavyokasirika wewe, mimi siwezi kufuata. Ndio maana msanii tunasema mapengo hayazibikagi, kwa sababu yeye akiondoka ni yeye kaondoka, sanaa inabaki. Anaweza kaja aliye bora sana au aliye chini ubora, au akaja aliye bora zaidi kulingana na wakati unavyo.
Nataka unitajie wasanii wawili tumalizie labda hapa. Wasanii wawili.
Siwezi hata kuwataja mimi wasanii wengi kwa sababu wanafanya vizuri, labda ambao siwajui.
Okay, kwa kifupi, ambao kwa yule ambao ukimtazama kwa sasa hivi unacheka sana, au yule mzee wa zamani ambaye alikuwa akikuchekesha sana hata wewe unaona hii kweli ni shule.
Swali gumu hilo. Yaani hapo kwa zama hizi nitakuwa nashindwa kwa sababu kila mtu ananifurahisha kulingana na vitu vyake. Huyu naye akifanya vitu vyake ananifurahisha, huyu naye akifanya vitu vyake ananifurahisha. Umenielewa? Tofauti na mpira, wewe ukinipa namba 9 ninavyocheza mimi itaonekana, akicheza mwingine itaonekana. Lakini sisi kwenye sanaa kila mtu ana present kile alichonacho, bwana utafanya hivi utafanya hivi, na anafurahisha kwa namna yake. Kwa hiyo siwezi kusema fulani ndo anafurahisha sana. No.
Kwa zama zile.
Hata kwa zama zile walikuwepo wazee wetu walikuwa wanafanya vizuri, kama ninavyosema, walikuwepo akina mzee Pwagu, akina mzee Kipara, kuna kaka yetu Majuto naye alikuwa anafanya vile, lakini hakuna mwingine anaweza kuigiza vitu vya Majuto, ndivyo alivyo yeye. Kwa naye alikuwa anafurahisha alivyo yeye. Huyu mzee Pwagu alikuwa anafurahisha alivyo yeye, mzee Kipara vile, kulingana na nafasi yake. Kama tunavyosema Bi Hindu naye alikuwa anafurahisha sana akicheza kwenye nafasi yake, unajua ni kweli, kumbe anaigiza. Kwa huwezi kusema anayefanya vizuri kwenye tasnia yenu sasa hivi ni nani. Watakayefanya hivyo kusema fulani, hiyo ni kula sasa. Huwezi kujua jamii inatukubali vipi. Ndio kiweka kwenye kula kwamba nani ndio labda, lakini sisi kama sisi kila mtu ana present vile inavyotakiwa. Unaona? Siwezi kusema ndio anafurahisha sana, huyo anaigiza sana. Sawa, kama ulivyokuwepo wasanii wakina marehemu Kanumba walifanya vizuri sana, wakaja na wengine na wengine bado na wengine wamebaki wenzao, wakina Rei, wakina JB, wakina nani huyu mwingine, wakina Gabo wanafanya vizuri. Sema ni soko tu limekaa vibaya.
Ulinzi wa soko letu ndio linafanya kama sanaa imeshuka kidogo, au sijui inafanyaje, mara matamthilia yameingilia kati, sijui nini, ni kwa sababu hatuja bado, lakini tunashukuru serikali yetu inazidi kulifuatilia na kuliweka sawa. Tunajua kama hatujafaidika sisi, kizazi vinavyokuja vitafaidika.
Asante sana mzee wangu, asante sana.
Asante sana. Okay.